Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ayafahamu yale yote ambayo kwamba tutayafanya hapa ulimwenguni, na hakuna jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hulipenda zaidi kama mambo ambayo kwamba ameyafaradhisha. Na kisha Allah subhanahu wa ta'ala hupenda zaidi na humpenda mja ambaye kwamba anayejikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali za sunna, kwani mwenye kufanya amali za sunna hupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبد بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. الحديث رواه البخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote atakayemfanyia wadui wali na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza vita na mja kama huyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na hatoacha mja kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali za sunna, hatta uhibba, baada ya kuwa ametimiza amali za faradhi. Kwa hiyo kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujishindia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa baada ya kufanya amali za faradhi ni kushikana na amali za sunna. Wallahu a'lam.